Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Wauguzi mkoani Pwani wamesema pamoja na mafanikio kadhaa walionayo, bado wana changamoto zinazoendelea kuathiri utendaji wa shughuli zao na kutaja mojawapo ni kutotambulika kwenye muundo wa utumishi ngazi ya mshahara baada ya kujiendeleza kielimu. Wauguzi hao wameweka wazi changamoto hizo katika risala yao iliyosomwa na katibu wa chama cha wauguzi mkoani Pwani TANA, Dafrosa Mzava, kwenye maadhimisho ya siku ya wauguzi duniani mkoani Pwani, ambapo mgeni rasmi alikuwa naibu waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ridhiwani Kikwete.
Tunazo changamoto zifuatazo. Moja, wauguzi kutotambulika kwenye muundo wa utumishi ngazi ya mishahara, yani scheme of service, baada ya kujiendeleza kielimu. Kukosekana kwa mwongozo wa posho ya kujikimu kwa zamu za usiku, night allowance.
Akizungumza mara baada ya wauguzi hao kuwasilisha changamoto hizo, naibu waziri Ofisi ya Rais, Management na Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ridhiwani Kikwete, amewapongeza wauguzi kwa namna wanavyojitoa katika vituo vya afya nchini na kuagiza mamlaka zinazohusika kutafuta namna bora ya kuzitatua changamoto zao.
Malengo mazuri ya serikali yetu ni kuendelea kufanya utumishi wa umma ulio bora ambao utakuwa na tija zaidi, na tija haiwezi kupatikana kama mtumishi hatakuwa na morali ya kufanya kazi. Hivyo maagizo yangu kwa katibu mkuu naomba yaangaliwe ili tuweze kuona jinsi gani jambo hili tunalifanyia kazi, na ikiwezekana kwenye bajeti zetu zinazokuja tuweze kuwatengea mafungu maalum watumishi wetu.
Muuguzi mkuu wa halmashauri ya Chalinze Gabriela Mtwale pamoja na mwenyekiti wa chama cha wauguzi TANA hospitali ya taifa ya Mloganzila wamezungumzia dhana ya maadhimisho hayo, huku mmoja wa wazazi waliotembelewa katika hospitali ya wilaya Msoga akishukuru msaada aliotolewa.
Kama wauguzi wa mkoa wa Pwani tumeenda kutoa zawadi wodi ya wazazi kule katika hospitali ya wilaya ya Msoga. Hii yote ni kwa sababu ya kuenzi mwasisi wetu wa uuguzi, alikuwa yani ni upendo ambao upo katika moyo wetu.
Tunapenda kutoa shukurani kwa yale uliyoyaahidi. Kama yatafanyiwa utekelezaji, tuna imani kubwa, na kusema ukweli ni hizi salamu ambazo unampelekea mama yetu Samia Suluhu, tuna imani naye kubwa.
Nashukuru wameniletea zawadi, sabuni ya kufulia mtoto, sabuni ya kumwogeshea mtoto, Pampers pamoja na hela. Wamemtunza mwanangu, nawashukuru sana.
Juliet Garabali, Mwananchi Digital, Chalinze.